Muungano wa NASA ulirejelea maandamano yao ya kutaka mabadiliko ya kufanywa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Katika kaunti ya Kisumu kulikuwa na machafuko baada ya wafuasi kuvamia duka moja na kuiba bidhaa zenye thamani isiyojulikana na vilevile kuharibu mabomba ya maji ya kampuni ya maji ya Kisumu. Jeff Khaemba alifuatilia maandamano hayo na anakuletea taarifa kamili.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye maandamano ya wafuasi wa muungano wa NASA waliorejelea maandamano yao ya kila Jumatatu na Ijumaa. Katika mji wa Nairobi iliwabidi wananasa kubuni mbinu mbadala kwa kutumia mabango nyekundu angalau kuwapiku maafisa wa polisi walioshika doria kila upande wa mji. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisumu Rose Buyu aliwasili na hapa aliongoza maombi yaliyoelekea kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
You got your people out of bondage up to Canaan. Lord, please free us and give us an opportunity in this country to have a free, fair, credible election.
We want to tell God that he should consider the 45 million of Kenyans who are going hungry because of mediocrity and irregularities and illegalities of the IEBC. Yeah.
Wafuasi wa NASA walisema hata kamwe hakutakuwa na uchaguzi kabla masharti yao kufuatwa.
Tunaomba Mungu leo ya kwamba Baba Joshua Raila Amolo Odinga aishi miaka 300 akafikishe Kenya Canaan. Mungu tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
What we need is peaceful election. We have come here unarmed. What we want, it is free, fair, credible election. Hatuna
Baadaye Esther Passaris, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi, aliwasili vilevile na wafuasi wake wakiwa na mabango nyekundu. Wote walisalimu amri kwa kudumisha amani.
We are very clear. We want the irreducible minimum reforms in IEBC. Why do we want the irreducible reforms? Because we know that the elections were not free, fair, and credible. We want also to have peace amongst our people. We noticed today.
Wote walisema ipo haja kwa mabadiliko nchini.
Of this country, we must stand up for the irregularities and the illegalities that have been conducted by IEBC.
Kando na Nairobi, hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Kisumu, Kakamega, Busia, Trans Nzoia na Mombasa. Katika kaunti ya Kakamega hali ya usafiri ilitatizika baada ya waandamanaji kuziba kila pembe ya barabara.
Huwezi kuanza mpira unafika katikati na unaleta rules zingine. No reforms, no.
Serikali tafadhali ingilia kati, ipee sisi tear gas. Maandamano bila tear gas ni kama chai bila sukari. Hawa tunataka tear gas.
Gavana Wycliffe Oparanya na Seneta Cleophas Malala waliongoza maandamano hayo.
Tuwezi kwenda uchaguzi kama wale viongozi wa IEBC ambao walipatikana kwamba ni wahusika wakuu katika wizi wa kura.
Tunasema ya kwamba tunataka uchaguzi huru.
We would like to see a level playing ground all over the country.
Katika kaunti jirani ya Busia hali iliendelea kuwa tata. Ujumbe ulisalia no reforms no elections.
Sisi kama watu wa Bungoma, NASA Uhuru Kenyatta.
Ile kamati inaendelea kubadilisha sheria katika bunge. Hiyo kamati tunasema ishindwe. Tunasema hiyo kamati
Vilevile wenyeji wa Trans Nzoia hawakuachwa nyuma. Wafuasi walielekea katika afisi ya Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kutaka mabadiliko.
Wakifanya hii mambo mpaka sasa Kenya imekwama hapa, watoke kwa viti ama positions walikuwa nayo, watu wengine waingie IEBC, tufanye uchaguzi ya ukweli.
Walipigania hii uhuru ambao tunapokea siku ya leo, wengine walipigania.
Kando na Trans Nzoia, baadhi ya wananchi wa Migori vilevile hawakusazwa. Wakazi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Okoth Obado pia waliandamana kukashifu hatua ya Jubilee kutaka kubadilisha sheria ya uchaguzi. Hata hivyo, vurugu ilikumba kaunti ya Kisumu baada ya waandamanaji kuvamia duka moja na kuiba bidhaa zenye dhamana isiyojulikana.
Inadaiwa kuwa waandamanaji hao vilevile walipasua bomba la maji la kampuni ya maji ya Kisumu. Siku ya tatu tangu upinzani NASA kuanza kushiriki katika maandamano yao ya kutaka mabadiliko kufanyika katika tume ya IEBC. Hata hivyo, IEBC inasema kwamba haina doa na kwamba iko tayari kufanya uchaguzi wa tarehe 26 mwezi wa Oktoba. Swali linalosalia ni je, uchaguzi utafanyika tarehe 26? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.